I'm so blessed today
Nimebarikiwa sana leo
because when Jesus is around,
kwa sababu Yesu ajapokuwa hapa,
things will never remain the same.
mambo hayatabaki vile yalivyokuwa.
And we come here to seek Jesus.
Na tunakuja hapa kumtafuta Yesu.
We want to talk about prayer.
Nataka tunene kuhusu maombi.
I am not an expert in prayer,
Mimi si mtu nimefaulu, nimehitimu katika maombi, lakini najaribu.
but I'm trying. I am trying.
Najaribu.
I know God can do even with a little prayer.
Najua Mungu anaweza fanya hata kwa maombi yale machache.
But when you are dedicated in your prayer, and when you believe, the Bible says when you believe, faith is like a mustard seed.
Lakini wakati unajitoa zaidi kwa maombi, unapoamini, Biblia inasema unapoamini, imani ni kama mbegu ya haradali.
If it grows, it does mighty things.
Wakati inapokuwa inafanya mambo makubwa.
That little prayer, that little prayer can make a difference, can do mighty things in your life and in the life of your family and in the life of those that you are concerned of.
Ni kama maombi. Hiyo maombi kidogo inaweza fanya mageuzi, inaweza fanya mambo makubwa katika maisha yako na katika maisha ya familia yako na hata wale ambao unawajali.
Let us talk about prayer today.
Tunene kuhusu maombi leo.
And when we talk about prayer, we will learn about Jesus.
Na tunaponena kuhusu maombi, tutajifunza kumhusu Yesu,
What benefit did Jesus get in prayer?
ya kwamba Yesu alipata faida gani katika maombi.
What is happening in prayer even up to today?
Nini inafanyika katika maombi hata leo hii?
At this particular moment, some divine prayers are happening.
Kwa muda huu kuna maombi yanaendelea ya ajabu.
I will let you know that divine prayer that is happening for you on your behalf.
Nitawaelezea. Kuna maombi ya kiungu yanafanyika ambayo yanafanyika kwa ajili yako.
11 verses 1 says, Luke 11:1 says,
Luka 11:1 inasema moja,
and it came to pass that as he was praying in a certain place, when he ceased,
ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, wakati alimaliza,
one of his disciples said unto him,
mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana,
"Lord, teach us how to pray.
tufundishe sisi kusali.
Teach us how to pray."
Tufundishe sisi kusali.
That is my topic today.
Ndio ujumbe wangu leo.
How do we know how to pray?
Je, tunajuaje jinsi ya kuomba?
I can guess.
Naweza kujaribu kusema ya kwamba hawa wanafunzi
I can guess that these disciples were trying to do something.
walikuwa wanajaribu kufanya mambo, walikuwa wanajaribu kuomba, lakini haikuwa inafanyika.
They were trying to pray, but it was not happening. Something was not happening.
Kitu hakikuwa kinatendeka.
The prayers was even not coming out.
Maombi hayakuwa yanakuja vile wanatarajia.
It's like sometimes when you are trying, when you are a new convert,
Na ni kama wakati mwingine, wakati wewe ni mtu umeokoka tu mgeni, umepokea tu Yesu hivi karibuni na unajaribu,
when you just receive Jesus, and you are trying, even in the evening you are trying to say something,
hata jioni unajaribu kusema jambo
and you feel some sleep is coming.
na unahisi ni kama usingizi unakuja.
Somebody said that there was one person went to pray in his bed, on her bed,
Kuna mtu alisema kwamba kuna mtu alienda kuomba jioni
and in the bed, and he was praying.
katika kitanda chake. Alipokuwa akiomba, alianza kuomba
He started to pray, and he found it is morning, and he said amen in the morning.
na akashtukia ni asubuhi, akasema amina asubuhi.
Have you passed through such incident in your life?
Umewahi pitia mambo kama hayo maishani?
You want to pray, but you don't know what to say.
Unataka kuomba lakini haujui ya kusema.
You don't know the next thing to say.
Haujui ni nini useme sasa.
And you pray for 1 second, and you say amen.
Na unaomba tu kwa sekunde moja na unasema amen.
It's like these disciples, because they went to Jesus and they told Jesus, "We are trying to pray.
Ni kama hao wanafunzi, kwa sababu walimwendea Yesu, wakamwambia Yesu, tunajaribu kuomba, mambo hayafanyiki.
Things are not happening. I am not like Newton when he prays, he prays for 2 hours.
Mimi si kama Newton akiomba anaomba kwa masaa mawili.
What is happening with me?
Nini kinanitendekea mimi?
Lord, teach me how to pray."
Bwana, nifunze kuomba.
And that is our topic today.
Na ndio ujumbe wetu siku ya leo.
We will be asking the Lord to teach us how to pray.
Tutamwambia Mungu atufunze sisi sote jinsi ya kuomba.
Can you say, "Lord, teach me how to pray"?
Kila mtu sema, Bwana nifunze kuomba.
Can you say in your language, "Teach me how to pray"?
Sema kwa lugha yako, Bwana nifundishe kuomba.
In your language, in your mother tongue, say, "Lord, teach me how to pray."
Lugha yako ya mama, mwambie Bwana, Bwana nifunze kuomba.
That is your language that God will understand you.
Hiyo ni lugha ambayo Mungu atakuelewa.
And because there was some difficulty here,
Na kwa sababu kulikuwa na ugumu hapa, Yesu ana ufunguo
Jesus has Key. And he was giving the answer.
na alikuwa anawajibu.
It's like something is not moving.
Ni kama kuna jambo halifanyiki,
It's like I've prayed for some time, but something is not happening.
ni kama nimeomba kwa muda fulani, lakini hakuna jambo linafanyika,
The same problem is still occurring.
na hiyo shida bado inatendeka,
I'm still passing through the same mountains and valleys.
bado napitia milima na mabonde yale yale.
Why is it not happening?
Kwa nini haifanyiki?
Lord, teach me how to pray.
Bwana, nifundishe kuomba.
And this is the response of the Lord.
Na hivi ndio Bwana aliwajibu.
The Lord is responding to you and me.
Bwana anakujibu wewe na mimi.
And he said that to them, when you pray, do this.
Na akawaambia, msalipo semeni.
There are elements of prayer.
Kuna mambo ambayo yanafaa kuzingatiwa katika maombi.
First of the elements of prayer is worship God.
Kwanza kabisa katika maombi ni kuabudu Mungu, kumpa utukufu, kumpa utukufu.
Give him the glory. Give him the glory. You know how to do that.
Unajua kufanya hayo,
You just praise him.
mpe tu sifa Bwana,
Give him the glory. Give him the honor.
mpatie utukufu na heshima, mwambie yeye ni nani, mwambie mambo ambayo anaweza kuyafanya maishani mwako.
Say who he is. Say what he can do in your life. And that is what he said. Jesus said, our Father who art in heaven,
Akasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe
hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done in heaven so as it is on earth.
hapa duniani kama huko mbinguni. Akasema jambo lingine,
You have to turn to him and give him the praise.
lazima umgeukie na umwambie kwamba Mungu unastahili sifa, mpe utukufu.
Glorify him. Glorify him. God loves to be glorified.
Mungu hupenda kupewa utukufu,
And he moves in the praises of his people.
na yeye huwa anatembea na kufanya kazi katika sifa za wanawe.
That is what is written in the scripture.
Imesemwa hata katika maandiko
God moves, he lives in the praises of his people.
ya kwamba Mungu anaishi kati ya sifa za wanawe.
When you praise him, he starts coming and moving.
Unapomsifu anaanza kuja na kutembea.
When you give him the praise, Lord, there is no God like you.
Wakati unampa sifa Mungu, hakuna Mungu kama wewe.
You are God of Jacob.
Wewe ni Mungu wa Yakobo, wewe ni Mungu wa Ibrahimu.
You are God of Abraham. What you did to Jacob, he was lost.
Yale ambayo ulimfanyia Yakobo ilikuwa ni mambo makubwa, ya kwamba alikuwa amepotea, lakini alipata baraka zako.
He was lost. But he was with your blessing. When he was lost, he came back and he succeeded.
Alikuwa amepotea, alirudi na akafaulu.
God, you are God of Joseph.
Mungu, wewe ni Mungu wa Yusufu.
Joseph was sold, but he came back and reigned.
Yusufu aliuzwa, lakini alirudi akatawala.
He became the prime minister.
Yeye akakuwa ni waziri mkuu.
You are God of Moses.
Wewe ni Mungu wa Musa.
Moses never knew how to speak.
Musa hakujua jinsi ya kunena, yeye alikuwa ni kigugumizi,
He was a stammerer. Even though I don't know how to address people.
licha kwamba hakujua jinsi ya kunena na watu.
You are God of Moses.
Wewe ni Mungu wa Musa, tawala katika maisha yangu, umpe sifa.
Reign in my life. Give him the praise. And Jesus was giving us some elements.
Na Yesu alikuwa anatupa mifano hapa,
And then the others will follow.
kisha majibu yatafuata.
Give us our daily bread.
Tupe mkate wetu wa kila siku.
The things that we usually bring to God before everything.
Na kuna mambo ambayo tunaleta kwa Mungu kabla ya vitu vingine.
Baba, unisaidie chakula, unisaidie mavazi, Baba unisaidie, Baba unisaidie. Na Mungu anakuangalia anasema, hajui mimi ni Mungu, mimi nahitaji sifa na nitajimanifest kwa hiyo issue yake. Praise the name of the Lord.
Amen.
And then it comes forgiveness.
Kisha kuna kuja na msamaha, utusamehe makosa yetu.
Forgive our sins. In that prayer, don't miss to ask for forgiveness.
Katika hayo maombi usikose kuulizia msamaha.
In that prayer, don't miss to ask God to remove the debts and the things that is lording over you.
Katika hayo maombi usahau kumuuliza Mungu akuondolee madeni na vitu ambavyo vinakufinyilia.
All the other concerns
Mambo mengi mengine yote ambayo yanakuhusu zinakuja baada ya sifa,
comes after praise. Comes after praise and glory.
yanakuja kuja baada ya kumsifu Mungu na kumpa utukufu.
And he says in verse 5 of chapter 11, which of you shall have a friend
Na anasema katika mstari wa 5, mlango wa 11, ni nani kati yenu utakuwa na rafiki na utamwendea usiku na umwambie, rafiki, nisaidie mikate mitatu,
and shall go unto him at midnight and say to him, friend, lend me 3 loaves. And for a friend of mine is on a journey to come To me.
Kwa sababu rafiki yangu yuko safarini anakuja
And I have nothing to set before him.
na sina chochote cha kumpa mgeni wangu.
And he from within shall answer and say,
Na yeye kutoka ndani ya chumba atajibu akisema, usinisumbue,
"Trouble me not. The door is now shut,
mlango sasa hivi umefungwa
and my children are with me in bed.
na watoto wangu wameshalala nami kitandani,
I cannot rise and give you.
siwezi amuka hapa nikupe.
I say unto you, you will not rise and give him because he, though will he not rise and give him because he is his friend, yet because of his importunity, he will rise and give him many as he needed.
Na waelezeni, hata mpa tu, hata amka ampe tu kwa sababu ni rafiki yake, lakini kwa sababu ya kusisitiza kwake na kuendelea kuomba ataamka na ampe hata zaidi vile anahitaji.
And he is giving us opportunity to pray and pray.
Na anatupa nafasi ya kuomba na kuomba, kama rafiki ambaye alienda kwa rafiki yake
Like a friend who went to a friend to ask for 3 loaves of bread because another friend is coming,
kumwomba mikate mitatu, kwa sababu rafiki yake mwingine anakuja, mgeni anakuja, kuna hitaji,
a visitor is coming, there is a need, and you go there before God
na unaenda pale mbele ya Mungu na unauliza mara ya kwanza,
and you ask once and you give up and say, "God didn't answer me."
na unakata tamaa, unasema Mungu hakunijibu.
He said you stand there and ask again.
Na anasema simama pale na uombe tena.
Many a times you ask here
Mara nyingi tunaomba hapa na tunapotea
and we disappear. And we come after many, many days.
na tunarudi baada ya siku nyingi sana, na tunasema Mungu hakujibu.
And we say, "God didn't answer me." Some of you, God will bring the answer.
Wengine wenu Mungu ataleta jibu
When he finds you, you are not in there where you stood.
wakati anakutafuta, anakupata huko katika maombi mahali umesimama, umerudi nyuma,
You have gone back. You are doing your own fishing.
unafanya mambo yako kuvua samaki zako.
But God will like you when you ask.
Lakini Mungu atakupenda utakapoomba, ukuwe wa kusisitiza,
Become persistent. Because it's like this friend.
kwa sababu ni kama huyu rafiki.
The friend went and opened the door and gave the bread, not because he is a friend,
Huyu rafiki alienda akampa mikate baada ya kufungua mlango, si kwa sababu ni rafiki yake,
but because of the persistent knocking.
lakini kwa sababu ya kuzidi na kuendelea katika kuomba.
And he said that after teaching us how to pray.
Na alisema haya baada ya kutufunza, baada ya kuomba.
Lord, teach us how to pray.
Bwana, tufunze jinsi ya kuomba,
And pray fervently,
na muombe bila kuchoka,
without getting tired.
bila kuchoka, kwa sababu Mungu yuko mbinguni, anasikia maombi yetu,
Because God is in heaven. He hears our prayer. He is ready to answer our petition.
yuko tayari kujibu mashtaka yetu
And every intercession is there with us.
katika kila hali, yuko pale na sisi.
The Holy Spirit has come to give us the answer.
Bwana Roho Mtakatifu amekuja kutupa majibu.
He is the answer of our intercession.
Yeye ni jibu kwa ajili ya maombi yetu.
And he said, and I say unto you, ask, it shall be given.
Akasema, nami nawaambieni, ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa.
Ask, it shall be given. What are you asking today?
Ni jambo gani unaomba siku ya leo?
It is possible you will be given.
Inawezekana utapewa.
After the story of persistence,
Baada ya hiyo hadithi ya kuzidi,
the answer is coming.
jibu linakuja.
Seek and you shall find.
Tafuteni nanyi mtapata.
Have you been seeking? Have you been going for something?
Je, umekuwa ukitafuta kitu? Kuna kitu umekuwa ukitafuta?
It is ready, very close at the corner.
Iko tayari, iko tayari karibu na wewe pale pembeni.
I prophesy as a servant of God, as a servant of the Lord God Almighty, that whatever you've been seeking, let this be an opportunity for you to find.
Natoa unabii kama mtumishi wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu, kwamba chochote umekuwa ukitafuta, wacha iwe ni nafasi yako kukipata.
That thing that you have been seeking, let it come.
Chochote kile umekuwa ukitafuta, wacha kije katika jina la Yesu.
In Jesus' name, let it come.
Wacha kije, kwa sababu Mungu anatenda kazi.
Because God spoke and things happen.
Mungu akitenda kazi inafanyika.
Let it come in the name of Jesus.
Ije kwa jina la Yesu.
May you say your faith, look at him, gaze it, and you will see something happening in your life.
Hebu enda kwa imani na utaona jambo likifanyika maishani mwako.
Knock and it shall be opened unto you.
Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Continually knocking that door.
Ukiendelea kusisitiza katika kubisha kwako, Bisha katika mlango huo, bisha mlango huo na utafunguliwa.
Knock that door. Knock that door, and it will be opened. For everyone that asks receives, and the one that seeks finds, and to him that knocketh shall be opened.
Maana yeyote aombaye hupewa, na yule atafutaye hupata, na yule abishaye hufunguliwa.
That is the promise of the Lord.
Hiyo ndio ahadi ya Bwana.
You know what? That is written in red here.
Unajua hii imeandikwa kwa maandishi mekundu hapa.
It means the Lord spoke those things.
Inamaanisha ni Bwana mwenyewe alikuwa akinena mambo haya akisema,
He said, amenena mwenyewe, haleluya,
we haleluya, tutaishi tukitazama.
utaishi ukitazama, tazama, ishi sasa, umtazame Yesu.
Tazama Yesu amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
There was a great evangelist in this city.
Kulikuwa na mwinjilisti mkubwa katika mji,
He was called Apostle Mwei.
alikuwa anaitwa Mwei Mtume.
The first times I came to the city,
Mara ya kwanza nilipokuja katika mji huu,
Apostle Mwei was preaching at 64 Stadium.
huyo Mtume Mwei alikuwa anahubiri pale katika 64 Stadium,
And I had my call over there.
na nikasikia mwito wangu mahali pale, na huo ndio wimbo walikuwa wakiimba.
And that was the song that they were singing. And when they sang that song, it was my song.
Walipoimba wimbo huo, ulikuwa ni wimbo wangu.
And it was saying, tazama, tazama, utaishi ukitazama.
Ulikuwa nasema, tazama, tazama, utaishi ukitazama.
Ile vitu ambayo umetarajia, hautakufa kabla hujapata hiyo vitu.
Yes. Amen, amen.
Utaishi ukitazama hiyo vitu.
Ukitazama.
And I received that prophecy.
Haleluya. Na nikapokea huo unabii.
And later on, Apostle Mwei became my friend.
Na baadaye huyo Apostle Mwei akakuwa rafiki yangu.
He was part of my fathers because he was one of the people with Bishop Tuimising who came to pray for me.
Akakuwa mmoja wa baba zangu kwa sababu yeye pamoja na Bishop Tuimising walikuja wakaniombea.
You saw the apostle, you receive the reward of the apostle.
Niko naye.
When you saw the reward of the pastor, you will receive the reward of the pastor.
Unapopanda kwa mtume unapokea nini?
When you saw the reward of the prophet, you will receive the reward of the prophet.
Unapopanda kwa pastor utapata kwa pastor. Unapopanda kwa nabii utapata nini ya unabii?
That is what the Lord says.
Hivyo ndivyo Bwana anasema.
You will receive the reward of the servant of God.
Utapokea zawadi ya huyo mtume wa Mungu.
If you obey the servant of God, because of the message that he has, you will receive the reward of that messenger.
Ukimtii huyu mtume wa Mungu na uchukue ule ujumbe ambao ako nao, utapokea thawabu wa huyo mtume.
Hallelujah.
Haleluya.
We are talking about prayer.
Tunanena kuhusu maombi.
Prayer is powerful.
Maombi ni ya nguvu sana.
And he said, if a son shall ask for a bread
Akasema kwamba mwana akiuliza mkate kwa ajili ya kila mmoja wenu ambaye ni baba, je, utampa huyo mtoto jiwe?
of any one of you that is a father, will he give him a stone? Or if he asks for a fish, will he give him a snake or a serpent?
Ama akikuomba samaki, je, utampa nyoka?
You fathers who are here, and you mothers who are here, if your children will ask you for a bread, and there is a snake that was killed there,
Nyinyi kina baba ambao mko hapa na nyinyi kina mama ambao mko hapa, kama wana wenu watawaomba mkate na kuna nyoka alikuwa ameuawa hapo,
will you go and pick the snake and give to your child?
je, wewe utaenda uokote hiyo nyoka umpatie mtoto wako?
And he said, even those who are evil,
Na akasema hata wale ambao ni waovu hawafanyi mambo haya.
they don't do that. And he said, if ye then being evil for know how to give good gift unto your children, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to them that ask him?
Akasema kwamba kama nyinyi mna uovu mwingi lakini mnawapa watoto wenu vitu vizuri wanapowaomba, je, Mungu naye atakosaje kuwapa Roho Mtakatifu mkimwomba?
How much more?
Na Mungu atawapa kiasi gani?
Because our heavenly Father is good.
Kwa sababu Baba wetu wa mbinguni ni mwema.
He knows how to give good things to his children.
Anajua jinsi ya kupeana vitu vyema kwa watoto wake.
If you are his child, you are the beneficiary of the good things.
Kama wewe ni mtoto wa Mungu, wewe unafaidika kwa vitu vizuri vya Mungu,
Because he is generous God.
kwa sababu yeye ni Mungu wa kupeana kwa utele.
He will hear your prayer and he will give you the good things.
Atasikiza ombi lako na atakupa vitu vizuri.
Sometimes our prayer is not answered
Wakati mwingine maombi yetu hayajibiwi
because we ask in a wrong way.
kwa sababu tunaomba kwa njia mbaya.
God will never give us something that doesn't belong to us.
Mungu hawezi kutupa vitu ambavyo si vyetu,
And he will deny you something that knows that it will harm you.
na Atakosa kupa kitu ambacho anajua kitakuharibu.
So when you see something is not answered,
Ukiona kwamba kuna mambo hayajibiwi, unajua tu kuna sababu kwa nini hayajajibiwa.
you know there is a reason for that. He can say yes, he can say no, and he can say wait.
Anaweza sema ndio, anaweza sema la, na anaweza sema subiri.
When he says yes, it is for his perfect will for you.
Anaposema ndio, ni kwa mapenzi yake makamilifu kwa ajili yako.
When he says no, he knows that that thing is not for you.
Anaposema hapana, anajua kwamba kitu hicho sio chako.
And when he says wait, he knows that he is making you, he is building you so that you will be ready to receive that good thing.
Akisema subiri, anajua anakuunda na kukuandaa uwe tayari kukipokea kitu hicho.
So somebody has prayed, has asked, things are not happening.
Kuna mtu ameomba, kuna vitu havijafanyika, lakini anakuambia subiri.
But he is telling you, wait. You need to know how to interpret those
Lazima ujue jinsi ya
so that you don't give up.
ili kwamba usikate tamaa.
You need to understand when the time to God is saying, wait.
Lazima uelewe wakati Mungu anasema subiri, wakati akiji ujue kwamba Mungu anaandaa kitu kizuri.
When it is not coming, know that God is preparing something. Abraham and Sarah asked for a child for many, many years.
Abrahamu na Sarai waliomba Mungu awape mtoto kwa miaka mingi sana.
Do you know there were children that were being born on that time?
Unajua kulikuwa na watoto walikuwa wanaendelea kuzaliwa wakati huo, wakati walikuwa wanaomba na kusubiri,
When they were praying, they were praying and the children are being born everywhere.
wanazidi kuomba na watoto wanazaliwa huko nje.
Isaac was to come at the right time.
Isaka ilibidi aje kwa wakati ufaao.
And you know those other children are not remembered?
Na unajua wale watoto wengine walikuwa wako.
Isaac is remembered today.
Isaka anakumbukwa leo.
But all those children written in the book?
Hawa watoto wengine waliozaliwa wameandikwa kwenye Biblia?
Not really.
Hapana.
Isaac is written in the book today.
Isaka ameandikwa kwenye Biblia leo.
It doesn't matter the time that you will wait.
Haijalishi ni muda kiasi gani utasubiri,
As far as it is the perfect will of the Lord,
bora tu ni mapenzi kamili ya Mungu, kitu chema kitatokelezea.
something good will come. Hata kama imezeeka, itakuja.
Amen. Amen.
Hata kama imezeeka, hata kama itakuja umezeeka, itakuja kitu kizuri ambayo itaenda milele na milele.
Amen. Amen. Itakuja katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lord, teach us how to pray.
Bwana, tufundishe kuomba.
Jesus didn't teach how to sing.
Yesu alihubiri,
He didn't teach how to sing.
hakufundisha watu jinsi ya kuimba.
Jesus didn't teach how to preach.
Yesu hakufundisha watu jinsi ya kuhubiri,
But he taught how to pray.
lakini aliwafundisha jinsi ya kuomba, kwa sababu maombi ni ya nguvu sana.
Because prayer is powerful. And he said, and in the book of Mark chapter 1, verse 35.
Na katika kitabu cha Marko 1:35,
If you get that book, you can help me read Mark. Somebody will read Mark 1:35.
mtu atatusomea Marko 1:35,
Another person will read Luke 22, verses 39 to 41.
mwingine atatusomea Luka 22,
And another person will read Luke 23, verses 34.
na mwingine atatusomea Luka 23:34.
And in Mark,
Na katika Marko, Yesu alienda kuomba.
Jesus went to pray. He prayed in the morning.
Aliomba asubuhi.
We need to understand the power of morning.
Lazima tuelewe ni nini nguvu imo katika asubuhi.
They usually say, command your morning with prayer.
Wao wanasema kwamba uamuru asubuhi yako na maombi.
Command your morning with the prayer.
Amuru maombi yako, amuru asubuhi yako na maombi.
You know, when you wake up in the morning,
Unajua unapoamka asubuhi, kitu cha kwanza kufanya
the first thing to do is to command your day.
ni kuamuru siku yako.
Tell your day how you like it to look like.
Ielezee siku yako jinsi ungependa ikae.
Tell your day how you like that day to look like.
Elezea siku yako jinsi ungependa hiyo siku ikae.
And the Lord is faithful.
Na Bwana ni mwaminifu, yeye atajidhihirisha.
He will manifest.
Sema jambo lingine,
You have to turn to him and give him the praise.
lazima umgeukie na umwambie kwamba Mungu unastahili sifa, mpe utukufu.
Glorify him. Glorify him. God loves to be glorified.
Mungu hupenda kupewa utukufu,
And he moves in the praises of his people.
na yeye huwa anatembea na kufanya kazi katika sifa za wanawe.
That is what is written in the scripture.
Imesema hata katika maandiko
God moves, he lives in the praises of his people.
ya kwamba Mungu anaishi kati ya sifa za wanawe.
When you praise him, he starts coming and moving.
Unapomsifu anaanza kuja na kutembea.
When you give him the praise, Lord, there is no God like you.
Wakati unampa sifa, Mungu, hakuna Mungu kama wewe.
You are God of Jacob.
Wewe ni Mungu wa Yakobo, wewe ni Mungu wa Ibrahimu.
You are God of Abraham. What you did to Jacob, he was lost.
Yale ambayo ulimfanyia Yakobo ilikuwa ni hatuogopi watu, tuko huru, uhuru kabisa.
And we are free, free people. When you are here, you need to exercise freedom.
Unapokuwa hapa, lazima wewe ukafanyie mazoezi uhuru wako.
Because
Mengine lazima tupige magoti ndiposa Mungu asimame kwa ajili yetu.
today we will be kneeling down.
Leo tutakuwa tunapiga magoti chini.
Hey, praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And I promise you, you will see something happening in your life.
Na nakuahidi utaona jambo likifanyika maishani mwako.
Mark 1:35.
Marko 1:25.
Can you read for me?
Nisomee.
Left the house and went home to a solitary place where he could pray. Hallelujah.
Amen.
Jesus woke up while it was still in the dark.
Yesu aliamka mapema asubuhi.
How many times do we wake up to go to pray?
Mara ngapi huwa tunaamka twende kuomba?
Waking up while it is still dark
Kuamka wakati bado kuna giza
and going to a solitary place.
na kwenda mahali pa kipekee.
We are called disciples of Jesus.
Tunaitwa wanafunzi wa Yesu.
Whatever Jesus did,
Kile ambacho Yesu alifanya,
we have to strive to do that.
lazima sisi nasi tujaribu kufanya hivyo.
But we conquer the world by prayer.
Lakini tunashinda ulimwengu kwa maombi.
Jesus conquered by prayer.
Yesu alishinda kwa maombi.
In fact, Jesus was God. He was God.
Unajua Yesu alikuwa Mungu na yeye alikuwa mwanadamu pia.
And he was man. And that is why you will read somewhere.
Na utasoma mahali ambapo Yesu alikuwa akiomba
And he said, God, he was asking God to remove the cup.
na akaomba Mungu amuondolee kikombe,
Because that was the part of the man that was speaking.
kwa sababu ni sehemu ya mwanadamu ilikuwa ikinena,
But the spirit was willing.
lakini kwa sababu Mungu alikuwa ni mapenzi yake.
But the flesh was not willing.
Unajua roho yake ilikuwa inataka, lakini mwili hautaki.
So that we are able to defeat the flesh,
Ili tukaweza kushinda mwili,
the spirit must have a way.
lazima roho apate nafasi.
The spirit must have a way.
Lazima roho apate nafasi.
And he said, while it was dark,
Na tunaambia kwamba wakati bado giza,
Jesus went to command his morning.
Yesu alienda akaamuru asubuhi yake.
And you know, after that, if you continue reading, and he started going to preach the gospel.
Na unajua baada ya hapo ukiendelea kusoma, na akaanza kwenda kuhubiri Injili
After praying in the morning, he had a lot of converts that day.
baada ya maombi ya asubuhi. Alikuwa na watu wengi sana ambao waliokoka siku hiyo.
I want to ask you if you are a believer.
Nataka nikuelezee kama wewe ni muumini,
You have the power in the morning to command your day, and your day will run
uko na nguvu asubuhi ili uiamuru siku yako, na siku yako itaendelea
according to your desires and according to God's will.
kulingana na matakwa yako na mapenzi ya Mungu.
We are disciples of Jesus.
Sisi ni wanafunzi wa Yesu,
We should do as Jesus did.
lazima tufanye vile Yesu alivyofanya.
Wake up very early.
Amka mapema,
Go to a solitary place.
enda mahali pako peke yako.
You need a place where there is no distraction.
Unahitaji mahali ambapo hakuna usumbufu.
Right now, let's say when we are praying,
Kama sasa hivi tunapoomba, tunapopiga magoti na kuomba,
when we will be kneeling down and praying, and someone will just jump and say, ah!
na mtu aruke tu juu na aanze kupiga makelele,
I know everybody will wake up from prayer.
najua kila mtu ataamka, ataacha kuomba.
I know everyone will just open their eyes and see what is happening here.
Kila mtu atafungua macho ili aone nini kinaendelea hapa, kwa sababu kuna kitu cha kusumbua.
Because there is distraction. You need to find a way where your prayers will go direct.
Inafaa utafute mahali ambapo maombi yataenda tu,
Sing direct to heaven.
yaende moja kwa moja mbinguni.
Jesus did that.
Yesu alifanya hivyo.
He prayed in the morning.
Aliomba asubuhi.
It was his habit to pray.
Ilikuwa ni furaha yake kuomba.
Habit. It was his habit to pray.
Ilikuwa ni mazoea yake kuomba.
Yes, it was his habit to pray.
Ilikuwa ni mazoea yake kuomba.
What is our habit?
Je, sisi mazoea yetu ni kufanya nini?
Is our habit to eat?
Je, tuna mazoea ya kukula?
Is our habit to talk?
Tuna mazoea ya kuongea?
Is our habit to just walk around?
Je, tuna mazoea ya kutembea tembea tu hapa na pale?
Our habit
Mazoea yetu yanatufanya tunakuwa jinsi tulivyo.
makes us who we are. Our habit, if our habit is to pray,
Kama mazoea yetu yatakuwa ni kuomba, tutaitwa watu ambao wamefaulu katika maombi.
we will be called prayer warriors. Can you read Luke 22 verse 9.
Mtu anisomee Luka 22:39.
Yes, God bless you, sister.
Bwana akubariki dada.
Can you read that?
Tusomee.
Mountain of Olives, and the disciples followed him.
Yes, after prayer, the demons had to run away.
Baada ya maombi, mapepo ilibidi yametoroka,
And he went and cast demons out.
na alienda akafukuza mapepo,
And he went and did miracles
akaenda akafanya miujiza baada ya maombi,
after prayer. Because it was his habit
kwa sababu ilikuwa ni mazoea yake kuomba na miujiza ilikuwa ikitendeka.
to pray, and miracles was happening. Praying, miracles happening.
Kuomba, miujiza inatendeka.
Praying, your day is complete without regret.
Kuomba, siku yako inakuwa sawa bila kuwa na majuto.
Praying becomes your habit, and it will be breakthrough every day.
Kuomba inakuwa ni mazoea yako, na kutakuwa na upenyezo kila wakati.
Jesus prayed at the end.
Yesu aliomba mwishoni.
He prayed while he was starting the ministry,
Aliomba akianza huduma,
and he prayed while he was in ministry, miracles was happening.
na aliomba wakati anaendelea na huduma, miujiza ikifanyika,
And at last he prayed.
na hata mwishoni mwa huduma aliomba.
That is Luke chapter 23, verse 34.
Ni Luka 23:34.
Can you read for me?
Mtu anisomea hapo.
Thank you, young man. God bless you.
Mungu akubariki.
And Jesus said, forgive them, for they don't know what they are doing.
Na Yesu akasema,
Who was he addressing?
Yesu alikuwa ananena na nani?
He was addressing the Father.
Alikuwa ananena na Baba.
He was praying for those who tormented him.
Alikuwa anawaombea wale ambao walimtesa.
At the cross, he was praying.
Akiwa pale msalabani, alikuwa anaomba.
Do we pray at the last moment?
Je, sisi?
Hallelujah.
Haleluya.
That is victory.
Huo ni ushindi.
Every journey that you end with prayer is victory.
Safari yote ambayo unamalizia na maombi ni ushindi.
You didn't hear that?
Hamkusikia jambo hilo.
Every journey that ends with prayer
Safari yoyote ambayo inamalizia na maombi ni ushindi.
is a victory. Is a victory.
Ni ushindi.
Every journey of yours
Kila safari unayoisafiri
that will end with a prayer,
ambapo utamalizia kwa maombi, huo ni ushindi.
that is victory. Don't end with bitterness.
Usimalizie na uchungu.
There are people who are dying bitter.
Kuna watu wengine huwa wanakufa na machungu mengi na uchungu mwingi.
Very bitter. There are people who are dying with jealousy.
Kuna watu wanakufa na uwivu.
There are people who are dying facing a lot of things.
Kuna watu wanakufa wakikumbana na mambo mengi sana.
Jesus, what could you be saying at the cross?
Kama ungekuwa Yesu, ungekuwa unasema maneno gani ukiwa pale msalabani?
Mungu waue, waue. Maliza hawa kabisa, wamenichoma na misumari. Usiwabakishe kabisa. Lakini so that you enter heaven, you don't need to be carrying any bitterness.
Ili uingie mbinguni haifai ubebe machungu yoyote.
Jesus said, Lord, forgive them, for they don't know what they are doing.
Yesu alisema, Baba wasamehe, maana hawajui wanalolitenda.
You know those people who are wronging you in this earth?
Unajua watu ambao wanakukosea hapa duniani hawajui chenye wanafanya, hawajui wayatendayo.
They don't know what they are doing. They don't know what they are doing. Forgive them.
Wasamehe. Nikimfanyia Bwana kazi somewhere, working I'll be somewhere, working I'll be somewhere, working for my Lord.
I will be somewhere, walking, walking somewhere, walking, walking, walking. When he call you,
When he calls me, I will answer.
everybody,
When he calls me, I will answer. When he calls me, I will answer.
where
I'll be somewhere working for my Lord.
I will be somewhere.
Working, I'll be somewhere. Working, I'll be somewhere. Working for my Lord. Working for my Lord. I'll be somewhere, I'll be somewhere. Working, I'll be somewhere. Working, I'll working for my Lord.
When he call you, where will you be?
Wakati alikuita, utakuwa wapi akikuita?
Will you be walking somewhere?
Je, utakuwa unatenda kazi mahali?
Prayer brings anointing.
Maombi yanaleta upako.
If you feel dry,
Unapohisi kwamba umekaukiwa, wakati unaomba upako utakuja.
and when you pray, anointing will come. If you pray, you want to preach or you are anywhere, even when you are in the interview, let me tell you, those people in the interview, They look at your face and they see anointing in you. Hallelujah.
Ukiomba hata wakati unaenda, omba Mungu akupe upako kama Esther.
Hallelujah. Anointing. Like Esther. Esther had anointing.
Esther alikuwa na upako
When she went before the king, it was not the nice food that she had eaten.
wakati alienda mbele ya mfalme, si kwa sababu ya vyakula vizuri alivyovila, ilikuwa ni upako.
It was the anointing. Hallelujah.
Haleluya!
Something will open your door with anointing.
Mtu atafungua mlango kwa sababu ya upako.
Anointing breaks the yoke.
Upako unavunja nira,
And we get anointing through prayer.
na tunapata upako kupitia maombi.
Prayer go make God's will be done.
Maombi yanafanya mapenzi ya Mungu yanafanyika.
You know what?
Unajua nini?
Sometimes we pray and we pray for something
Wakati mwingine tunaomba na tunaombea jambo fulani
and we pray for something.
na tunaombea jambo fulani,
If it is not God's will, it will not be done.
na kama si mapenzi ya Mungu hayawezi kutendeka.
If Jesus could pray to kill those people, they nailed him on the cross,
Kama Yesu angeomba kwamba hawa watu waliomweka msalabani wauawe,
how could that prayer look like?
je, haya maombi yangekuwa yanakaa namna gani?
Then, even if it is your worst enemy,
Hata kama ni adui yako yule mbaya kabisa,
don't pray to die.
usimwombee ati akufe.
Okay, in prayer, demons will flee.
Kupitia maombi mapepo watatoweka. Omba mapepo ambayo yameshikilia familia yako ama vitu vyako, hayo mapepo yatatoweka.
Prayer brings victory.
Maombi yanaleta ushindi.
There are people who have been defeated by life and things in life. But let me tell you, by prayer, you will have another breakthrough, another victory.
Kuna watu ambao wameshindwa na vitu fulani katika maisha, lakini ukiomba vitu hivyo havitakushinda tena.
Prayer gives us courage.
Maombi yanatupa ujasiri.
Courage.
Ujasiri.
If we are fearful people, fearful Christians, in prayer we become bold and courageous.
Kama sisi ni watu waoga, Wakristo ambao ni waoga, tunapoomba tunapata ujasiri wa kutenda.
Every person who has Jesus is bold.
Kila mmoja ambaye ako na Yesu, yeye ni mjasiri.
Every person who walks with Jesus by prayer is courageous.
Mtu yeyote ambaye anatembea na Yesu katika maombi ana ujasiri.
Prayer gives us courage.
Maombi yanatupa ujasiri.
Prayer gives us the power to forgive.
Maombi yanatupa nguvu ya kusamehe.
That power to forgive is not from us.
Uwezo wa kusamehe si hautoki ndani mwetu.
It's by prayer then we get that soft heart to forgive.
Ni kupitia tu maombi tunapata huo moyo wa nyama wa kusamehe.
Pray today that God will give you a soft heart to forgive someone who has offended you.
Omba leo ili Mungu akupe moyo wa nyama ukuwe tayari kusamehe mtu ambaye amekukosea.
Because your blessings will not come when you are still holding someone.
Kwa sababu baraka zako hazitakuja wakati bado umemshikilia mtu moyoni.
We need our blessings, we need to forgive.
Tunahitaji baraka zetu, lazima tusamehe.
Forgive.
Tusamehe.
Like Stephen, Deacon Stephen.
Kama Stephen ambaye alikuwa ni deacon.
Stephen was stoned because of his courageous, bold faith.
Stefano aliambiwa, Stefano alitupiwa mawe kwa sababu ya imani yake kuu.
And while he was stoned,
Wakati alikuwa akitupiwa mawe, alipiga magoti chini,
he knelt down and he forgave those who were stoning him.
akawasamehe waliokuwa wakimtupia mawe.
And when he turned back, he saw heaven open.
Na alipoangalia juu akaona mbingu zimefunguka.
When we forgive, heaven will be open for us.
Tunaposamehe watu, mbingu zinafunguliwa kwa ajili yetu.
I pray that we will have that heart to forgive.
Naomba kwamba tukapate huo moyo wa kusamehe.
Prayer will help us to do that.
Maombi yatatusaidia kufanya hivyo.
Prayer makes the doors open.
Maombi yanafanya milango inafunguka.
Like Ananias,
Kwa mfano kwa Anania, huyo mtu
that man, he was a prayer warrior.
alikuwa ni mtu wa maombi.
He was given the message that his prayer has been heard.
Alipewa ujumbe ya kwamba maombi yake yamejibiwa.
I pray that today you will get a message
Naomba kwamba leo utapata ujumbe
that your prayer has been heard.
ya kwamba maombi yako yamesikika katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Yes, we receive the blessings through prayer.
Ndiyo tunapokea baraka kupitia maombi.
We overturn curses and bring the blessings through prayer.
Tunashinda laana na kuleta baraka kupitia maombi.
We are blessed in prayer because we are in the fireplace of God,
Tunabarikiwa katika maombi kwa sababu tuko mahali pa moto pa Mungu ambapo anatuchonga tukue mtu mpya.
where He is refining us to be someone new. And by prayer we receive the blessings of God.
Kupitia maombi tunapokea baraka za Mungu.
Yes, and in
Na pia katika maombi
Isaiah said previously, his will is done.
Isaya alisema ya kwamba mapenzi ya Mungu yanafanyika.
Now the time has come, the time that you don't like
Na sasa wakati umefika, wakati ambapo haupendi kuomba.
to pray. I want to ask all of us
Nataka niwaite nyinyi nyote,
not to rise as we say all the time,
sio ati tuinuke vile huwa tunasema kila mara,
but to rise like my girl Chero used to say.
bali kuinuka kama vile msichana wangu Chero huwa anasema.
The interpretation of Chero is that let us rise.
Na interpretation ya huyo Chero anasema wacha tuinuke, tutainuka, tutainuka.
We will be able to rise. We will rise. Everyone, let us rise up.
Kila mmoja wacha tuinuke,
Everyone, let us rise up.
kila mmoja wacha tuinuke.
Hallelujah. You understand? God bless you. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, naona mmeelewa. Mungu awabariki.
And you will call us a worship song. And every one of us will be saying something, something that you would like to be done in your life. Yes, we want to say something. We want to be a prayer warriors today. We want to move this world. We want to move our mountains through our knees in the name of Jesus. Can you say something? Can you tell God something? Tell God something. Mwambie Mungu kitu katika magoti yako leo. Mwambie Mungu kitu katika jina la Yesu. Mwambie Mungu kitu. Mungu anaenda kutenda, atasukuma hizo milima zote katika jina la Yesu Kristo. Ataenda kusukuma milima. Mungu atatenda. Hakuna kitu ambacho ni ngumu mbele za Bwana. Ataenda kutenda, atatenda. Hakuna kitu ngumu mbele zake, atatenda. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Atatenda kwako. Let His will be done. In your prayer, I pray that let His will be done. In the name of Jesus. Let His will be done. In the name of Jesus. Yes, Lord. If there is a disease that is disturbing you, in the name of Jesus, those diseases shall melt, cancer shall melt. We rise, we rise, we rise. Tunainuka sasa mbele za Bwana, tunainuka tena. Bwana utusaidie, tufunze kuomba, tufunze kuomba. Hallelujah, hallelujah. Holy Ghost of God, move now when the 10 direction in Jesus' name, Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' mighty name. Yes, today we need things that have been beating us. We are feeling them today. Things that have been beating us, we are feeling them today. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Things that have been beating us down, tunaiangusha leo. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Pokea sifa. Asante Bwana. Asante Yehova. Pokea sifa. Tenda muujiza. Tenda, tenda Bwana, katika jina la Yesu. Tenda Bwana, tenda muujiza katika jina la Yesu. Tenda Bwana, tunainuka. We rise so that things that have been beating us will be beaten in the name of Jesus. In the name of victory. Victory has come. Katika jina la Yesu. Ya manifestation of your power. Asante kwa sababu umetembea, vitu vyote itakuwa chini ya miguu yetu kwa sababu tumeinuka mbele zako. Asante Bwana, uwasaidie tena muujiza wiki hii Bwana, iwe ni wiki of every one of us. Asante Bwana, pokea sifa na utukufu. Tumebarikiwa, tumeshinda, sisi ni washindi, tumeinuliwa sasa.
Twatembea na ushindi leo na siku zote, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini,